Na inaonekana nafsi yako bado inatamani kurudi kwenye maasi, inatamani kurudi kwenye dhambi, bado unaona kama moja saa Ramadhani imeisha. Hiyo nafsi ikifika hivyo, fadhakirha billah, ikumbushe ukubwa wa Mungu uliouona ndani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu amekufanyia mambo mangapi? Ulikuwa umeshakata tamaa, Ramadhani mwaka itakuwaje? Mpaka imeisha ukiwa salama, haujabughudhiwa, haujapata kashfa yoyote. Ukubwa wa Mwenyezi Mungu, Mungu ameonyesha ukubwa wake juu yako. Fa in hiya abat, ikikataa nafsi kukubali ukubwa wa Mungu, fadhakirha bi akhlaqi rijal, ikumbushe kwamba wewe ni msomi, ikumbushe wewe ni mstaarabu, ikumbushe kwamba mimi nimetoka kufunga siku 30, ikumbushe mimi ni mme wa mtu, ikumbushe mimi ni mke wa mtu, ikumbushe mimi ni mtumishi, ikumbushe ile nafsi kwamba mimi haya kwa mtumishi sitakiwi, mimi kwa mke wa mtu haya hapana, mimi kwa mme wa mtu haya hapana, mimi kwa cheo nilicho nacho imamu, shekhe, hapana, haiwezi kuwa hivi. Ikumbushe hadhi yako nafsi inakwambia twende shekhe, unasema hapana, mimi ni shekhe, hivi watu wakiniona itakuwaje? Ukisema jana unasema hapana, mimi ni afisa, mimi ni mtumishi, nimeaminiwa na kiapo cha serikali. Kwa nini nifanye forgery? Kwa nini nani SG nani AG nani yule CAG mkaguzi wa serikali aje agundue kwamba mimi ndio nimeleta tatizo, niwe nazungumzwa mji nzima, watu wanilani, watu wenye kusoma Al-Badri kwa ajili yangu? Hapana, unaiambia nafsi hivyo. Ikumbushe, kwa sababu ufisadi umezidi. Watu wanakula fedha mpaka watu sasa, manake hata wakusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya yote ndio ikumbushe. Ikikataa ikamwambia hapana, wenzio wamejenga kwa mtindo huu. Watu wamenunua magari kwa forgery, watu wamesomesha watoto wao South Africa, wamepeleka London, wamekwenda mapumziko Dubai kwa hizi shoga yangu, rafiki yangu. Ukaona kwamba na mimi nitaonekana mjinga. Ikakushawishi, fadhakirha bil fadhiha, ikumbushe aibu itakayokukuta kwenye maasi hayo. Imamu unafumaniwa, imamu unakutwa na kesi ya uchawi, imamu unakuta na viungo vya mtu nyumbani, imamu unakuta si umemlawiti imamu maamuma, yani imamu kamlawiti kama hapa, hakuna mtu akumfanyia mambo haya hapa. Imamu unakuta na kashfa ya hivyo kweli. Muadhin umekuta umekula hela za msikiti, sijui umekuta umempeleka mtu chooni kule umemnamisha. Mambo ya ajabu kabisa yanatokea. Sijui kanisani amefanyia kitu gani, mara sijui afisa gani kwenye ofisi yake amefanya hivi, mara hivi na hivi hivi. Ikumbushe aibu shekhe, ikumbushe ukifumaniwa. Hebu fikiria umefumaniwa na majitu yaliyoshiba, yanakuja na vilainishi. Wewe unakuwaje katika hali kama hiyo? Vilainishi wanakuja navyo. Kumbusha hilo litatokea shekhe. Haiwezi ukapona siku ya kwanza, ukaenda siku ya pili, ukamchukua na mke wa yule, ukamchukua na binti ya yule, ukamchukua sina nani na rushwa gani, na hayawezi yakaenda. Waswahili walisema za mwizi na 40. Ni neno fulani lina maana ya kutahadharisha mambo kwamba acha acha acha, linaweza likatokea upande wako. Mabwana, sikusudii kumchekesha mtu, nakusudia kuwakumbusha hali tulionayo. Hali ya mtaani ndio hiyo. Kumbuka aibu. Hebu kumbuka kwa mfano mtu umekutwa kwamba wewe ndio mchawi mtaani pale. Kuna mama mmoja, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananipa kisa cha ndugu yake. Tena sio mchawi, lakini watu tu wamemdhania kwamba ni mchawi. Shekhe, wamempa mpaka barua kwamba ahame mtaani kwao, ahame kijijini kwao. Sio mchawi, lakini wenyewe kwa nadharia zao na mambo, si mvua ilikataa kunyesha, radi zikawa zinazungukia upande, yani ikaonekana kama yeye ndo anaibaiba ile mvua, sawa? Kwa hiyo wakasema haiwezekani, si tufe na njaa, huyu yuko hapa. Wakamuhamisha. Hebu chukulia mtaani unakutwa na kashfa kama hiyo. Mara ofisini umekutana na mahirizi, mara umekuta si umemchukua mke wa mtu, mara si umekuta si umefanya forgery gani, mara si umelewa kwenye misingi gani, mara si nini. Shekhe, hivi vitu, hebu kumbusha aibu watoto wako sio watataniwa shuleni mpaka wanamaliza la saba, mpaka anakuambia nani Juma si babake yule alifumaniwa, ba Juma si babake yule mlevi. Nani Aisha? Aisha si yule pale babake ambaye serikali Mama Samia alisema kwamba ndio fisadi. Si yule mahakama ilisema kwamba hivi. Si yule sijui nini, si yule ambaye watoto wako anakosa amani kwa upumbavu wako wa siku 2 3 4, anakosa raha. Na wallahi maovu yote tunayofanya lazima Mungu ayalipe kwenye jamii yetu. Lazima italipa. Ukizini na mke wa mtu, mke wako ataziniwa. Ukizini kwa shilingi 10,000, mke wako atakopwa. Atakopa, naambia baby, hebu tufanye hivi baadaye. Wewe namba yako si umesajili kwenye M-Pesa, basi baadaye. Baba Jeni. Ndio Baba Jeni, bye bye. Anakopwa. Ukizini na mama wa mtu na mama yako atafanya. Mtume anasema waanzana zunia wala bihitani jidari. Mtu ukizinizini ukakosa watu wa kukuzinia, unaweza ukaziniwa wewe mwenyewe. Yaani watu wakakukamfula wewe mwenyewe. Yani lazima ilipe tu. Na ikishindikana, Mtume anasema zunia walau bihitani jidari. Watu watakuja watakuzini nyumbani kwako pembeni ya ukuta. Umekaa unasikiza TV ndani, Au unaangalia kitu gani, umelala unasikia watu wananong'ona kwenye dirisha. Watu gani hawa wanafanya nini hawa? Kuja kuangalia hivi, watu wanasema shenzi nyewe, unawakimbiza lakini wanakuonyesha kwamba ndio shughuli, wewe ni mwenzetu, kwa nini unatukimbiza shoga yetu? Hivyo wanakwambia mabwana, haya ndio ambayo nimewakumbusha kwa hotuba yangu ya kwanza.